Simba ni timu kubwa, haiwezi kuogopa kucheza na timu yoyote. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Mzee Murtaza Mangungu ameweza kuyazungumza hii leo. Maneno mengi yamemtoka kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji pia ameweza kutia neno kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa hapo kesho kwenye dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, fainali ya kombe la Muungano. Tutakwenda kuwasikiliza kwa uzuri zaidi hapa, lakini kauli ya Mzee Murtaza Mangungu ni kauli ambayo watu wengi imewaacha vinywa wazi. Wanasema kwamba Simba leo hii anatoa kauli kama hiyo, haogopi chochote mbele ya Yanga ambaye amemfunga mara 6 mfululizo. Kesho itafahamika anachokizungumza Mzee Murtaza Mangungu kama kina make sense au kina uhalisia wowote dhidi ya mabingwa wa kihistoria zaidi Da Young Africans. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam, takwenda kuwasikiliza Arafati Haji, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, pamoja na Murtaza Mangungu. Lakini taarifa njema ambayo natamani kujuza sasa inatoka Yasi. Yasi bwana, kwa kushirikiana kwa uzuri zaidi na Data Sports wanakuletea ruta safi, ruta zenye kasi ya 5G ambazo zinauzwa kwa shilingi 250,000, na ukinunua unalipia mwezi mmoja kuanzia kifurushi cha shilingi 70,000 na kuendelea. Viko vifurushi vya bei mbalimbali kulingana na matumizi yako. Ukinunua basi unalipia, unaenda kuenjoy, lakini pia unapata fursa ya kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja, wote wakaweza kuenjoy na internet safi kutoka Yasi yenye kasi ya 5G. Kama nilivyokuambia hapo awali, yangu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam. Naona pia umepiga kitu cha Yasi, japo hiyo wenyewe ni habari za Mixx by Yas, ila hapa mimi nimezungumzia habari za internet ya uhakika zaidi ambayo pia inatoka Yas kwa kushirikiana kwa uzuri zaidi na Data Sports.
Internet ya uhakika. Hilo ndo la muhimu zaidi kwamba ni ruta safi ili uhakikishe unaenda na kidigitali ambao kwa sasa maisha yamebadilika bana.
Yes.
Yaani unakuwaje na simu kubwa alafu huna
Unajihitaje Gen Z wakati hauko active WhatsApp, muda wote uko offline. Sasa ukiwa na ruta safi kutoka Yas, muda wote unakuwa uko active, taarifa zikija papo kwa papo unazipata.
Unakuwa nazo. Lazima uwe na taarifa ya dabi kwamba kesho tutakuwa live.
Kinapigwa kesho na Data Sports itakuwa live kabla na baada ya mchezo, itafahamika.
Kesho tutakuwa live na baada ya mchezo.
Huyo ni Hassan Sadam. Twende tukawasikilize. Tuanze kwanza na mzee Murtaza Mangungu, ndio tuanza kumsikiliza akielezea ukubwa wa Simba kwamba hawaogopi kucheza na timu yoyote, lakini pia tutamsikiliza hapa Arafati Haji, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, pia akitia neno kuelekea dabi ya Kariakoo. Hawa hapa wote kwa pamoja tuwasikilize kwa makini. Tukirejea tunakuja kufanya uchambuzi wenye utondoti.
Simba ni timu kubwa, haiwezi kuogopa kucheza na timu yoyote. Asante.
Twendeni Zanzibar kwa sababu ni dabi ya kwanza, halafu nyingine tutacheza Meja Jenerali Isamuhyo, lakini hii ya Zanzibar ina upekee kwa sababu ni ya Muungano. Kwa twendeni sote waandishi pia tukaungane Zanzibar katika kuangalia dabi ya Zanzibar. Nawashukuru sana.
Ukimsikiliza hapo Arafati Haji, yeye anasema watu waende bwana wakashuhudie dabi ambayo inapigwa hapo kesho pale visiwani Zanzibar, wakaenjoy bwana. Yeye hana mambo mengi siku zote, ni kama rais wa Yanga
Tajiri.
tajiri mwenyewe kwa maana ya Gharib Said Mohamed GSM, akihojiwa akiulizwa kuhusu Yanga anasema Yanga bingwa, hana maneno mengi.
Yanga bingwa ndo kauli.
Hata ukimsikiliza Arafati Haji pia hajawa na maneno mengi, amezungumza ndio, lakini maneno yake hayana ukakasi wowote. Lakini mzee wangu Murtaza Mangungu kazungumza kama maneno 10 hivi ukiyahesabu, lakini ni maneno ambayo yanakwenda yamezua maswali mengi zaidi kwamba huyu Simba ambaye ametawaliwa zaidi na Yanga, mzee Murtaza anasema Simba ni timu kubwa na haiogopi kucheza na timu yoyote.
Ni timu kubwa yoyote ile.
Pengine hii kauli ya mzee wetu Murtaza Mangungu anachokizungumza Hasani ni kama vile kinasadifu kwa nyakati zilizopo. Ni kweli Yanga alimtawala zaidi Simba misimu iliyopita, nyakati zilizopita, lakini kwa sasa tulianza ugumu kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza pale, tukamuona Simba alidominate mchezo vizuri, japo matokeo yalitamatika kwa suluhu ya bila kufungana.
Yeah.
Pengine kikosi cha Simba jinsi wanavyoenenda hivi sasa tayari imeanza kuwajengea confidence hata viongozi wa klabu ya Simba hawana tena hofu wanapokutana na Yanga.
Kuna vitu viwili kwa sasa mashabiki, kabla ukisikiliza tu kauli ya mzee wetu hapo Mangungu, ukisikiliza mashabiki wanakuambia hata hawataki ubingwa, lakini wanataka kumfunga Yanga.
Yes. Wanataka kumfunga Yanga.
Hao ni mashabiki.
Yes.
Kwa hiyo mashabiki wao wanakuambia hawataki, kuna baadhi ya mashabiki nimewasikia wengi wanataka ubingwa hata kama wana miaka 4 hawajapata ubingwa, lakini hamu yao kubwa ni kumfunga Yanga. Hao ni mashabiki.
Yanga.
Ukija kwa viongozi, imani kubwa wakwambia kwamba wanaitaka, wana uwezo wa kucheza mechi yoyote, ni kutokana na kiwango ambacho tumekiona cha Simba tunaizungumza baada ya usajili wa dirisha dogo.
Yes.
Leo Simba unaizungumza kwa sasa imekuwa na mabadiliko makubwa. Sasa kwambia Simba imefungwa mchezo mmoja tu tangu ifanye mabadiliko.
Ndio.
Tangu kocha aje wafanye na nini, wamefungwa mechi moja tu dhidi ya Esperance Sportive de Tunis ya ligi mabingwa barani Afrika, kama unakumbuka mechi yao ya nne.
Yes. Hiyo ni Simba chini ya kocha Steve Barker.
Hiyo ni Simba Steve Barker. Mpaka sasa tunavyozungumza huyu Simba hajafungwa. The same kwa Yanga. Naye ni hivyo hivyo, lakini unapomzungumzia kwa upande wa kauli ya Murtaza Mangungu, imani wanaokuwa nayo ni uwepo wa kocha, kikosi walichonacho kinaendelea kuwapa matumaini.
Ndio. Steve Barker. Ndio.
Ukiachana kuwa na michezo wametoa sare, lakini unasema huu mchezo ndio Simba katoa sare, lakini kila kitu ambacho kilitakiwa kufanyika kimefanyika. Basi ndio hiyo haikuwa kwenye, unasema leo haikuwa siku nzuri kazini, lakini kila kitu kilifanyika. Kwa hii imani ambayo anayo Murtaza inaaminishwa kutokana na wachezaji ambao klabu ya Simba ilionao kwa sasa na kiwango Simba alichonacho, kwa sababu atakwambia huyu Yanga tulicheza naye mzunguko wa kwanza tukatoa naye sare, lakini bado anakuambia kuna goli walibahatika hata kufunga, hata kama alikukatia la Selemani Mwalimu.
Wapo hivi sasa. Ndio. Yes. La Selemani Mwalimu, na saizi anaitwa mwalimu wa kufunga mabao.
Kwa hiyo ndio maana hii imani kubwa alionayo mzee wetu, ana imani kutokana na kikosi alichonacho, kutokana na namba ambazo inakupa kwenye michezo miwili tayari wana magoli manne.
Ndio.
Mechi ya kwanza walifunga goli moja kwenye michuano ya Muungano Cup, wamefunga mechi iliyofuata wamefunga magoli matatu, mpaka walipofika unaona kabisa wana uwezo wa kufunga.
Yes. Yes.
The same kwa Yanga ni vile vile, na hawajaruhusu bao, yes, kwenye michuano.
Na hawajaruhusu bao lolote, ndio timu ambayo haijaruhusu bao lolote mpaka hivi sasa kwenye michuano ya kombe la Muungano.
Kwa imani kubwa walionao viongozi ni kutokana na kikosi na wanachokipata ndio kinaenda kuwapa kiburi cha wao kuzungumza.
Ndio.
Ndiye anakuambia tunaweza kumfunga timu yoyote, sawa, lakini wakutana na Yanga ambayo heshima lazima iwepo kwa sababu ni dabi, alafu na ni mchezo wa fainali. Kuelekea fainali, kwa sababu fainali anahitajika mshindi mmoja tu.
Yes. Yes.
Chochote ni ina maana ni namna utakavyocheza na karata zako kukupa matokeo.
Hasani, tukitazama pia huku kwenye kombe kwanza la Muungano ambalo ndio kesho shughuli iko mbele yao hawa.
Ndio.
Simba amechukua mara 6, Yanga akachukua mara 7. Kesho Simba endapo atafanikiwa kuchukua watakwenda kutai na Yanga, ina maana watakuwa wote ni mabingwa mara 7 kwenye michuano hii ya kombe la Muungano. Nikitazama kikosi cha Simba mimi sina mashaka. Simba ambayo ilianza msimu chini ya kocha Fadlu Davids, baadaye wakaja wengine wakaondoka, ikaja ikafanya usajili dirisha dogo. Ni Simba ya tofauti sana ambayo tunaishuhudia hivi sasa. Tukiitumia mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza kwenye ligi ya NBC ambao ulitamatika kwa suluhu pale pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Simba alidominate mchezo kwa asilimia kubwa, japo mwisho wa siku alikuja kukosa matokeo, hayakuwa upande wake, na kama ulivyosema aliweza kufunga mpaka bao likatafsiriwa kuwa ni offside, mchezo ukatamatika kwa suluhu ya bila kufungana.
New Amani Complex Zanzibar. Matokeo kwa suluhu
Nikiitazama Simba naona walau kesho inaweza ikapata chochote kitu na itakuwa ni starting point nzuri zaidi hata kuja kwenye resi za kutafuta ubingwa wa ligi kuu msimu huu, lakini pia kwenye kombe la shirikisho la Azam, la CRDB, kwa sababu hii Simba ambayo tunaizungumza Hassani ilikosa makombe mengi sana, hizi domestic cups, makombe ya ndani.
la CRDB. Ndio ya nyumbani, ndio
Yes, ilikosa. Kwa hiyo ili kuanza kujenga confidence au hata msimu ujao wanapokuja vizuri kuanza upya waje wakiwa na confidence kwamba msimu jana ndio tulikuwa tunaanza kurejea tukafanikiwa walau kupata kombe fulani au kombe fulani. Sasa ukitazama kwenye ligi, ligi ni marathon, bado ni safari ndefu.
kombe fulani.
Dondosha alama, nishinde mechi zangu, mimi nikae juu nikushushe.
Ndio
Ndio kitu ambacho kipo kati yao na wapinzani wao Yanga. Mchezo wa fainali ni mchezo wa dakika 90. Ikishindikana 90 kuna 120, 120 kuna penati, lazima bingwa apatikane.
mia penalty hapatikani.
Kwa naona Simba endapo kesho wataamua kuingia na dhamira ya kupambana na kuhitaji chochote kitu, wanaweza wakakipata, kwa sababu wachezaji wako nao, benchi zuri la ufundi lipo, hata supporting kutoka kwa viongozi wao pia ipo, tofauti na nyakati za hapo nyuma ambapo tunaona kuna mvutano mkubwa sana.
Wako nalo lipo.
Tulikuwa tunasema pengine hii pia inachangia kuidhofisha Simba kiwanjani kutokana na mvutano wa viongozi ambao unaendelea ndani ya taasisi yao.
Kwa namna moja ama nyingine, upande wa viongozi Simba unaweza kusema wamefunika shimo.
Una uchafu lakini unaamua tu unachukua unafunika shimo ili mradi liendelee kutumika.
Yes. Ndio ule msemo wa Waswahili wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Yes. Mwanaharamu apite.
Yes.
Kwa hiyo kwa upande huo wa Simba kimefanyika hicho, na kwa sasa unaona kinalipa. Tunaona baadhi ya viongozi kwenye majukwaa ambacho kilikuwa hakipo. Ukimwona kiongozi ni mmoja au simuone kabisa. Kwa idara ya uongozi Simba unaweza kusema wamekamilika.
Yes.
Tunaporudi kwenye swala la kesho la Muungano, kombe ambalo linabidi Simba walipate, thamani yake ni milioni 50.
Milioni 150.
Ukitazama milioni 150, yes.
Wa pili ndo 100.
Yes, milioni 150.
Yes.
Ukizitazama thamani ya kombe na nia ya Simba, wanahitaji ubingwa na wanaicheza naye. Ukiachana na fedha zinazopatikana ambalo ni kombe, lakini kutokana na mpinzani wanaicheza naye.
Yes.
Wanayanga wengi wamemfunga Simba, ndio maana watu ukisikiliza kauli za baadhi ya wanayanga wenyewe tayari wana imani kubwa ya kumfunga Yanga.
Yes. Hiyo ni kutokana na rekodi zao za hivi karibuni ambazo Yanga amekuwa na takwimu bora zaidi kuzidi Simba.
Kuna na rekodi ambazo za hivi za kumfunga. Yes. Kwa utofauti wa hata kama makocha ukiwasikiliza vizuri kwenye kuendea huu mchezo, kuna mmoja hapo anakuambia wanaenda kucheza kwa ile namna kwa sababu wanajua kilichopo nyuma.
Ndio.
Simba bado hata kama anaenda kwenye huu mchezo, kunamzungumza Simba kwa ubora wake wote, lakini bado Simba bado anakuambia anaweza kawa ni mtu wa pili kumsubiri Yanga kiwanjani.
Yes.
Ndio ni watu wakubwa, lakini bado imani kubwa anapewa Yanga kuliko Simba. Sio hapo najaribu na kipo.
Ni kutokana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni wanapokutana.
Ndio wanapokutana. Kwa hata kuelekea kwenye mchezo, hata ukiwasikiliza viongozi wa Simba hawatakwambia moja kwa moja wanajiamini. Huyu ni kiongozi anayekwambia ndio, lakini ukizungumza mchezaji mmoja mmoja akwambia tuko tayari kwa ajili ya kufanyaje, ya kupambana, kwa sababu hujui chochote. Lakini kwa sababu hata ukiwasikiliza baadhi wengine bado ile imani ni ndogo.
Kwa upande wa Yanga pia tumemsikiliza Arafati Haji ambaye ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Yeye anawaita watu tu waende wakashuhudie mechi, kwa sababu anasema hiyo kauli kwa sababu kwa upande wao ndio team favorite zaidi wanapokutana na Simba. Kwa siku za hivi karibuni Yanga imekuwa ikipata matokeo mazuri zaidi. Kwa wenyewe hawana kipya cha kutaka kumweleza shabiki aje sija aone ashuhudie kitu gani, no. Yeye anamkaribisha, amewakaribisha mashabiki wanachama wa klabu ya Yanga walioko pale Zanzibar na ambao hata wanatoka huku bara kwenda kule, waende wakashuhudie mchezo. Ina maana Yanga mataji sio habari yao tena. Japo nimemsikiliza pia kocha Pedro Goncalves anasema mwanzo wa msimu Muungano haikuwa miongoni mwa kombe lao, target yao, kwa sababu ni michuano ambayo huwa inafanyika kwa kuvari.
Ndio.
Kuna nyakati haifanyiki, kuna wakati inafanyika. Kwa wakati msimu unaanza, anasema japo aliingia hapa katikati, anasema haikuwa miongoni mwa malengo ya klabu ya Yanga, ila ndio imeshatokea, wamefika fainali, hawana budi kupambana kwa ajili ya mataji. Pedro anaweza pia akakamilisha hili. Mpaka sasa tumeshuhudia amechukua kombe la Muungano, yuko nalo, anapambana shirikisho la CRDB, anapambana kwenye ligi.
Muungano Cup.
Pengine Muungano Cup kesho inaweza kuwa pia kombe lake la pili ndani ya klabu ya Yanga, wakati huo anaanza kusubiri pengine kama ligi atafanikiwa kuchukua au hata CRDB Federation Cup.
Utofauti wa Yanga na Simba kwenye swala la makombe kuna utofauti kwa sasa. Unaweza kusema Yanga tayari ni kama chumba cha kuendelea kujaza. Una maana unaweza kuwa una diaba, ile diaba una maji, kwa hiyo unabidi uendelee kulijaza uhakikishe linajaa.
Kulijaza, yani ndani aliko tupu kuna kitu tayari
Nani aliko tupu lina kitu, kwa hiyo unakuwa na ile hamu ya kuendelea kulijaza.
kujaza. Yes.
Ndio the same kwa Yanga kwa sasa. Na swala la makombe, ili kombe lenyewe la Muungano ndio bingwa mtetezi. Bado analihitaji yes, na ndio bingwa.
Na ndiye bingwa aliyechukua mara nyingi zaidi.
Kwa hiyo bado anahitaji kuendelea kulitetea kombe lake. Hapo ndio kuja ugumu.
Yes.
Na utofauti mwingine wa mechi, ukimsikiliza tu Arafat Haji, yani wao tayari imani yao, yani watu ukisikiliza wanaozungumza, ukisikiliza mashabiki, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, wote tayari imani yao kubwa, wana uhakika na mchezo.
Yes.
Swala linakuja sasa, wao imani yao kubwa, wana uhakika kwamba wanaweza kufanya kitu. Sasa mengine wanamwachia mwalimu sasa swala la viwanjani, lakini wao tayari imani yao, yes, masuala ya kimbuni na nini, hayo yote itakuwa ni swala la mwalimu anakujaje, lakini wao tayari mashabiki na imani yao kubwa, wana uhakika kupata chochote mbele ya Yanga, mbele ya Simba, kutokana na hizi takwimu ambazo tumezizungumza nyuma.
Ndio masuala ya kimbinu au na game approach. Mbele ya Simba. Yes.
Ukimsikiliza kocha anazungumza kwamba ndani ya wiki kadhaa amecheza na timu zote kubwa mbili, anaufahamu ushindani wake, tayari inaendelea kumjengea kwamba ameweza kucheza na Azam mechi iliyopita, anajua ushindani wake, anaenda kukutana na Simba tayari naye anaufahamu ushindani wake kwa sababu tayari amecheza naye.
Yes. Alicheza raundi ya kwanza ligi kuu.
Kwa anamfahamu vizuri, akiendelea kupata experience. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kiwanjani, lakini mashabiki na nia yao kubwa, wengi wao tukiwasikiliza tayari imani yao kubwa kwamba wana uhakika. Na kuja sasa, ndio maana ina maana matokeo yatakapokuja ambao sio upande wao, unaweza kusikia vilio ni vingi, kwa sababu wao hata kwenye mechi ambao walitoa sare, mashabiki wa klabu ya Yanga kwa wengi wao ukiwasikiliza tayari hawakuridhika Na matokeo, kwa sababu wao tayari wana imani kwamba tunaenda kupata chochote kitu kiwanjani.
Ndio. Hawakuridhika. Yes.
Kwa ina maana the same hata hii mechi ambao wanaenda kukutana kesho ya fainali, ambayo hii fainali ni muhimu kwa Simba ambaye anahitaji kurudisha ile imani na heshima ya makombe.
Ndio. Na heshima pia.
Akimfunga Yanga ni heshima kwake, na akichukua kombe ni heshima kwake. Kwa upande wa Simba kwamba yeye tayari anahitaji heshima yake irudi ya kwanza kutafuta makombe. Kitu cha pili ni heshima ya kumfunga Yanga ambaye amemfunga mara 6 mfululizo. Upande wa Yanga yeye akishinda mataji sio story mpya.
Hiyo ni bonus.
Hiyo ni bonus kwamba anaendelea kuweka kwenye dumu lake, kwenye ile dia baraka anaendelea kujaza makombe.
Kujaza.
Kitu kingine ambacho ni kuoridhisha kwamba kile kilichotokea kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko kuna namna hakikuwa vizuri, lakini leo kwamba labda ni kutokana na zile fatiki ambazo alizozungumza mwalimu, baadhi ya wachezaji kukosekana, ndio maana labda huyu Simba aliweza kututawala.
Ndio, ndio.
Hii leo tuko naye ndio tunakuja. Ina maana kesho kuna majibu mawili.
Ndio.
Simba akiwa bingwa amerudisha heshima ya vikombe na kumfunga mtani ambaye amemfunga mara 6 mfululizo. Yanga akichukua kombe sio story. Kalili hiyo, Yanga akichukua kombe sio story.
Hizo ni shughuli zao washazoea kuzifanya miaka hivi karibuni.
Hizo ni shughuli kwamba kuchukua makombe, lakini ni kujibu kila ambacho kilitokea tarehe walipokutana tarehe 5 kwamba bana, kwa namna moja ule mchezo ulikuwa hivi na hivi.
Ndio.
Sasa kwa sasa tayari zile tatizo ambazo zile shida zote zilizokuwa nazo tayari zimetatuliwa. Hii sasa ndio kiwango changu.
Ndio.
Kuna wengi kwenye kiwango alichokionyesha tarehe 5 wana mashaka nacho, ndio maana wengi wakimuuliza kwambia Yanga hakucheza vizuri timu nzima.
Yes.
Sasa leo ambao tunakutana tarehe 29 tumebadilika. Kabla hujakutana tarehe 3, je, hii tarehe 29 kuna mabadiliko ya tarehe 5 na tarehe 29? Anakuambia ndio, sasa mabadiliko ndo haya na haya.
Ndio.
Ina maana anakuja kumjibu Simba bana, ile ulichokifanya tarehe 5 majibu yake ndo haya.
Yes. Bwana huyo ni Hassan Sadamu ameendelea kuchagiza hapo kutokana na hizi kauli mbili ambazo zimezungumzwa na makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana ya Murtaza Mangungu kuelekea mchezo hapo kesho fainali ya Muungano Cup ambayo itapigwa kule visiwani Zanzibar.
Sasa
Hassani, kwa kumalizia tu, japo ni mapema lakini muda wenyewe ndo kama huu, nataka nikupe nafasi ukiwaweka kwenye mzani current performance Simba Yanga, yupi ambaye unamuona kesho ana asilimia nyingi za kwenda kuchukua ubingwa?
Swali gumu kilinipa hilo, lakini ukiangalia kwa current Simba yuko vizuri.
Simba yuko vizuri zaidi performance wise.
Yuko vizuri zaidi. Vizuri. Wote wako vizuri.
Yes.
Wote wako vizuri.
Sasa naona nimeweka neno zaidi kwamba yuko vizuri zaidi.
Wote wako vizuri zaidi, lakini ukihesabu kwa sasa mimi naweza nikakwambia Simba ana nafasi kubwa. Kwa upande wangu, japokuwa matokeo yanamsaliti, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikakwambia Simba ana nafasi kubwa.
Ndio. Kwa Simba kesho ana nafasi kubwa ya kuchukua kombe la Muungano.
Sasa hayo ni maneno yangu.
Yes, ni maneno yako, ndo maana ya quote pia kutoka kwako. Lakini pia mtazamaji, nawe pia natamani utuwekee hapo maoni yako bwana. Ukiwatazama Simba, ukiwatazama Yanga, viwango vyao vya hivi sasa, ni timu ipi ambayo unaipatia nafasi kubwa ya kwenda kunyanyua kwapa kuchukua kombe la Muungano hapo kesho? Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Mr. Pako akisaidizana kwa uzuri zaidi na Mr. Alpha.
Usimalize bana. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa director ambaye kila siku tunamtaja taja sana.
Sio kwamba nilikuwa namaliza Hassan, nilikuwa nimepitiwa kidogo.
Nikafikiri
Najua kauli ya mzee Murtaza Mangungu ya kusema kwamba Simba ni timu kubwa, haiogopi kucheza na timu yoyote imenishtua kidogo, kwa hiyo nilikuwa nimepitiwa kidogo bwana, lakini timu nzima ya Data Sports tunamtakia director au muongoza, tunasema ni muongoza matangazo, director au mzalishaji producer atatusaidia Kiswahili chake baadaye.
kubwa. Mwongoza matangazo ndio. Yo, kila kitu amekibeba yeye.
Yes, lakini lugha nyepesi zaidi ni director.
Ni
Director bwana Mr. Pako anazaliwa leo, lakini nawe pia mtazamaji umekuwa ukishuhudia hapa siku zote tukionekana vizuri zaidi. Unaona vipindi vinatokea hapa, Mr. Hassan anapendeza zaidi na shati lake la rangi ya blue inapendeza kweli kweli, ananawili kweli kweli, kazi kubwa inafanywa na Mr. Pako. Unaweza pia kumuish birthday director wetu ambaye anahakikisha siku zote unatazama vipindi vyenye ubora mkubwa, quality ya maana kabisa kutoka ndani ya Data Sports. Kwa pamoja tunasema happy birthday Mr. Pako. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.